Yani akwe. Bas, gavana ameongeza shilingi 10,000, imekuwa 60. Sawa sawa. Bas, nataka niseme maneno mawili kwa Kiswahili. Sawa sawa. Ogas ngabo ogas ngalek alak mamoche kityo boldosi yani. Wananchi mnataka hiyo Chinese awatafute. Hawawezi watafuta na gold italimwa na tutalipa hawa watu na mtaenda hivyo vile mnafikiria. Kwa sababu hii nchi lazima iendelee. Unajua tumewazoea, si ati hatujui nyinyi ni wakora. Mnapinga Mumias, mnapinga hii, mnataka huyo wawekezaji wawaite. Sasa hii mnaona sasa mnapinga ule mwenye amepata gold pale, asilipe wananchi, wananchi wamekufa. Sijui faida hiyo itakuwa nini. Mimi nataka nikwambie kwanza wewe Malala. Unajua tulikuleta kwa chama. Na ile hasara ulitupatia kwa chama. Naona bado unataka kupatia hasara watu wa Kakamega. Mimi nataka niambie wewe Boni Khalwale.
Maneno ya kupiganisha ng'ombe sio mambo ya kusaidia wananchi. Tunataka tukuambie wewe senator, usifunzwe ukora ya pesa. Tunajua wewe ujuange ukora ya pesa sana, lakini Malala anataka kufunza ukora ya pesa. Tumepoteza watu kwa sababu ya ujinga yenu, na tunataka tuwaambie na msikie vizuri, hawa wananchi watalipwa na gold lazima ilimwe, lazima nchi iendelee. Ya pili, nataka niambie Mr. Dorcas, Mr. Wamunyoro, ulisema siku ile Rais William hataenda Amerikani. Ule kifaranga wako
Akasema Sudi hawezi enda Marekani. Mwezi wa 8 nilikuwa Marekani. Juzi William Ruto amekuwa Marekani. Ulienda ukaongea maneno mingi ya uongo. Wewe muongo Mr. Dorcas. Rais ameenda Amerika na amekaribishwa, amepata pesa 240 billion ya kusaidia SHA, kusaidia wagonjwa.
Eh?
Na kwa sababu wewe ufanyange harambee ya wagonjwa, kwa sababu wewe hujui uongozi, sisi wenye tunajua harambee yenye tunaitwa maneno ya ugonjwa kila wiki, tunashukuru rais sana na tunaombea nchi yetu, na tunataka tukwambie Mr.
Betri unasema aje? Eh? Betri yangu bado iko. Sasa imepotea sasa.
Dorcas, hii nchi itaendelea. Na wewe maneno ya kusukuma Wakikuyu ama kuvuta Wakikuyu kuweka hawa kwa kona, kusema ati sisi watu wa mlima, tunataka tukutangazie hiyo mlima ni Kenya, Wakikuyu wako pembe zote za Kenya, na huwezi faulu, tutakupeleka nyumbani kama vile Wamutende alikupeleka nyumbani.
Eh? Sawa.
Mr. Dorcas, nataka usikie vizuri.
Hello.
Tulisimama na wewe, ulikuwa half term deputy president.
Hello. Eh.
Naona unashambulia deputy president wetu, na alikuambia atakunyorosha, na alikunyorosha, na tutakunyorosha tena, na tutakunyorosha tena na tena, na hiyo vifaranga wako wote mtaenda nyumbani, lakini hii Kenya lazima iendelee, na ile vita unataka hatutawahi pigana katika taifa la Kenya tena.
Eh? Eh, sauti hakuna. Ah, uko na moto niona. Iko sawa?
Tunaelewana?
Sawa.
Pamoja mmoja Mr. Dorcas. Onge Mr. Dorcas. Onge ne? Asante sana. Haya, wapi Piki Brilliant? Haya, fanya kidogo, fanya kidogo DJ. Wapi mtu yangu? Huyu kijana anasema ni street boy na anasoma. Haya, wacha tusomeshe wewe, tafuta mtu yangu hapo. Familia yako wapi? Chukua huyo kijana. Haya, tuendelee.
Hello.
Weka wimbo wewe.
Haijarudi bado. Eh, imerudi. Imerudi bado iko chini.